Mambo vipi mdau wa soka, kama kawaida tumerudi tena on air. Matumaini yangu utakuwa salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara. Hii ni Richsports, chimbo nambari moja kabisa ya kukupa habari zenye ukweli takribani 100%. Leo kuna sakata kubwa ambapo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusu masuala mazima ya TFF, kwa maana Tanzania Football, au sio? Hii ni TFF, wanasema Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia kugombana dhahiri kabisa na Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Gumzo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, wengi wamekuwa na mitazamo mingi sana kila kukicha. Sasa ambapo wachambuzi wa mpira na wenyewe wamejaribu kuliingilia kati, wakina Jemedari Saidi, lakini pia bila kumsahau hata huyu Kitenge naye amejaribu kuliingilia kati. Bado hatujamsikia Oscar kwa siku ya leo, lakini pia tuko chonjo kabisa kumsikia Oscar ni kipi ambacho atakiongea katika swala zima la hili sakata la kumng'ang'ania, kwa maana Kisinda kuingia katika timu ya Yanga, lakini pia upande wa TFF wanakataa kwamba usajili sio sahihi. Gumzo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, huko Jemedari Saidi akiwa analikingia mgongo TFF na kukataa kusema kwamba bora Kisinda tu aondoke, huku Haji Sunday Manara akiwa kama msemaji wa klabu nzima ya Yanga naye anajaribu kulikingia mgongo kupitia katika upande wake. Kumbuka yeye anahakikisha kwamba jambo limekuwa kubwa. Sasa wamejaribu kuongea tena sasa hawa TFF wakaposti barua, lakini pia barua hii ikamfikia yeye. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Kabla sijakwambia yote barua ya TFF na Haji alichokizungumza kupitia ukurasa wake Instagram, hakikisha kwamba mshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye right now Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambalo ime happen this time around kuhusu masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Sasa story is hapa bwana, hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, lakini pia usisahau kucomment na utakuwa umetisha zaidi, au sio? Ukiwa kama mwanafamilia wa Richsports. Sasa story hapa ambayo ime happen this time around kuhusu masuala mazima ya Haji Sunday Manara, sakata zima la Yanga na TFF, ili hapa kapostiwa barua kama ndivyo ambavyo unaiona, lakini pia barua hiyo inasema hiyo barua inasema ndivyo ambavyo nakusomea hapa, kusikiliza kwa makini taarifa. Akasema usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni, ila wawai usajili wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa 2022-2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuombea usajili wa ajili ya mashindano ya CAF kwa mujibu wa kanuni ya 62(1) ya Ligi Kuu toleo la mwaka 2022. Klabu inaruhusiwa kusajili na kusomea kama ilivyo kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Sasa hili jambo limejaribu kumkasilisha huyu, namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Sasa imeonekana ili swala limeenda moja kwa moja dhahiri kwa klabu nzima ya Yanga. Sasa unajua siku zote katika klabu huwa kuna kuwaga na wale wasemaji ambao wanahakikisha kwamba klabu zao zinakuwa kubwa. Upande wa Yanga namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, akajaribu kuliongelea hapa ambalo lime happen this time around katika masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Akasindikiza na maneno haya kwenye hiyo barua alivyoiposti, akasema nisikilize kwa makini. Akasema hata haieleweki kimejibiwa kitu gani na kwa nini issue ya Yanga uharaka wa kujibu unakuwa mkubwa mno. Kanuni hizi zinazombadilisha Chikwende kwa Kahata. Kanuni hizi zilizomhalalisha Kibu kucheza bila kupata uraia, au mnazungumzia zipi ndugu zangu? Kazi yenu na kusaidia wachezaji wacheze mpira na sio kuwazuia, na ndio maana bila baraka zenu ITC ya Kisinda isingepatikana na faini aliyolipishwa nani? Akasema last season tena kwa makusudi Yanga pamoja na kuomba kucheza na wachezaji kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa hamkupeleka barua CAF. Matokeo yake klabu ikakosa mapato mengi kwenye mchezo dhidi ya Rivers ya Nigeria, na sio mapato tu, kucheza bila mashabiki nyumbani kunaweza kuchangiwa na kutolewa mapema kwenye mashindano yale. Wiki hiyo hiyo wenzetu timu pendwa walicheza na washabiki wao. TFF kanuni kuwa favored ni kwao tu, ila kwa Yanga zinavunjwa. Akasema kaendelea tena kusema, nisikiza kwa makini, akasema mbona amkuwahi kujibu kuhusu kuwanyang'anya Yanga haki ya kucheza bila mashabiki katika muktadha wa utawala bora? Kosa kubwa kama lile katika mashirikisho mengi angebaki mtu hapo. Nani aliwajibika? Hivi ile ishu ya Kahata na hii utofauti wake hupo katika kanuni zipi? Halafu mnaendelea kuwatumia wanaharakati wenu wale wale wa kila siku kusema Yanga inaichafua TFF. Kwa hiyo mlitaka tukae kimya? Nimesahau nyie ni mamlaka. Naendelea kuwakumbusha yana mwisho haya. Katuma emoji kama ya koshokolo, akatagi chini Bugatti. Kama kawaida, comment ya kwanza na Avani akasema tushawachoka hawa. Akatuma emoji kama yako huzunika. Sasa Hajimanara baada ya kuongea ile swala limeonekana limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na yeye kama msemaji amejaribu kuliingilia kati na kujaribu kuliwakilisha na kulifafanua kiundani zaidi. Sasa stori zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua ili hali kwa nini TFF wameonekana wakionea sana hawa Yanga. Lakini pia swala hili limeonekana limezua gumzo, wengine wakiwa wamelikingia mgongo upande wa TFF kwa Jemedari Said akisema kwamba Yanga wamejionea wenyewe, lakini pia Manara yeye amehakikisha kwamba ataipa nguvu kubwa Yanga kuhakikisha kwamba inakuwa kubwa katika mitandao ya kijamii na hususan katika masuala mazima timu bingwa mara 28 hapa Tanzania anayezungumzia Yanga, basi itakuwa be strong katika masuala hili. Swala hili limekuwa sakata zima sana la kumtaka Kisinda. Nakumbuka hivi karibuni kutakuwa na mechi kati ya Yanga na Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, so wamesadika kwamba Kisinda ataingia. Ugomvi umekuwa mkubwa na muhasama umekuwa mkubwa katika masuala mazima ya kumng'ang'ania Kisinda. Wengine wanadai kwamba Kisinda atoke, Yanga wanadai kwamba Kisinda ndiye kubakia ili kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa kubwa. Kumbuka Kisinda ni moja kati ya nyota wa mpira kutoka katika nchi ya Kongo. Cha msingi, una mtazamo gani katika swala hili? Na chepa ndo comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Niseme tu bye bye, nitazidi kukupa update zote ambazo